Tony ambaye ana miaka 40, Msukuma. Wa pili Simioni Mabula naye ana miaka 40. Wa tatu Emmanuel John mwenye miaka 25. Wa nne Juma Bundala ana miaka 50. Tano huyu ana miaka 30. Wa sita Bahati Nyamboga naye ana miaka 25, na wa saba ni Juma Sumuni ana miaka 55. Kwa ujumla eneo hili lilipigwa marufuku na juhudi mbalimbali zilifanyika kuhakikisha kwamba eneo hili linalindwa, na ndio maana hata tukio hili limetokea kijiji cha Igondi, lakini watuhumiwa au marehemu wote wametokea Ipalamasa kwa sababu hao ni wageni na labda wanaijua hiyo marufuku, lakini haikuwafikia moja kwa moja na hatimaye maafa kama haya tumeyapata.
Eneo hili limeanza kufanyiwa uchimbaji haramu tangu mwezi wa 9 mwaka jana 2022, na sisi ofisi ya madini mara kadhaa tumefika eneo hili kwa ajili ya kupiga marufuku kwa kushirikiana pia na viongozi wa serikali za mtaa, mtendaji wa kata na viongozi wengine wa vijiji. Mara kwa mara tumekuwa tukifanya patrol kwenye eneo hili kwa ajili ya kuzuia uchimbaji uliokuwa unaendelea.
Tulipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea katika eneo hili la Igando, ambako ajali hiyo imehusisha wachimbaji wasiokuwa rasmi wapatao kama 7 ambao sasa mpaka sasa tumeshawatoa. Tumefanya jitihada kubwa sana jana kujaribu kuwatoa na tulichimba shimo jingine kwa ajili ya kuweza kuwaokoa. Tulihisi tunaweza tukawaokoa wakiwa hai, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tumechelewa na tukaweza kuwatoa wakiwa tayari wamekwisha fariki.
Kwanza kuzipa pole familia za wapendwa ambao wametangulia mbele za haki, lakini la pili kuwakumbusha na kuwasihi na kuwataka wachimbaji wadogo kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu na watendaji wa serikali. Wahakikishe wakikatazwa wazingatie kukatazwa kwao. Lakini la pili, kwa viongozi kuhakikisha wanazuia wananchi kushiriki uchimbaji kwenye maeneo ambayo hawaruhusiwi kuchimba. Maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, serikali ya awamu ya sita imewatengea maeneo ya kutosha. Hakuna sababu ya kuvamia maeneo ambayo ni maeneo ya wananchi au maeneo ambayo yanamilikiwa na mtu mwingine.
Napenda kushauri sana, na hili swala ni endelevu, itakuwa kwa maeneo yote ya mkoa wetu wa Geita ambao tumeanza nao na tunaendelea kukagua maeneo yote. Kwa sasa tunaendelea kwenye kipindi cha mvua katika mikoa 11, mkoa mmoja wapo wa Geita. Kwa hiyo waweke matimba kwa wale wachimbaji wadogo dogo, lakini wakiona mvua nyingi zimefungwa, yale mashimo wayafunge kwa muda. Ni kama tunavyowashauri kwamba ila pia waweke register pale juu ya majina ya watu ambao wameingia kwenye mashimo. Kama hapa tunapata tabu kwa sababu kitabu cha register hakuna na wamevamia eneo hilo, kwa hiyo maana yake hamna uongozi. Kwa uongozi kama hakuna, unakuta uchimbaji unakuwa wa holela.